Kwenye upande wa siasa nchini Tanzania, sakata la Bernard Membe aliyefukuzwa CCM bado linaendelea kuwa la moto. Katibu Mkuu wa CCM Ndugu Bashiru Ally ameongea na wanahabari wa Mwananchi na aliulizwa swala la Membe, yeye akasema ana imani Membe atarudi CCM kuomba msamaha na yeye yuko tayari kuisaini barua hiyo ya msamaha. Pia kwa sasa wana CCM wasifurahie Membe kuondoka Ccm, kwani ni kama msiba. Kupitia video hii unaweza kumsikia yale aliyoyasema.
Mwingine uwenyekiti kuugusa tu, kuota tu shida. Ndani ya chama chetu tunajua 2015 tulimalizana na mwenyekiti wetu wa nne, tukapata watano, tutapata wa sita, tutapata wa saba. Kwa hiyo maelezo yale hayako kwenye mashtaka na hayako kwenye kumbukumbu za vikao, ila ana uhuru wa kuyaeleza. Kuhusu waliohojiwa na kuhakikishia, kwa sababu wewe ushahidi wako ni kuona picha. Sasa waliozirusha ni sisi. Umeelewa? Wewe uliona ya Membe anahojiwa, yeye mwenyewe ndiye alitoka akasema, mbona huniulizi hiyo? Mbona huniulizi hiyo? Maana mtu mwingine anaweza akasema hata Membe hatukuona anahojiwa. Bahati nzuri yeye anapenda vyombo vya habari sana. Kabla hajahojiwa akatoka akasema nitakwenda. Baada ya kuhojiwa akasema nimehojiwa masaa 5. Mimi sijathibitisha kama yalikuwa 5. Nyinyi mmekubali na mnakula mataputapu hayo. Sasa sio yalikuwa mawili, sio kaamua yeye kaita 5. Angeweza kusema hata 10. Kwa sababu kiwango cha adhabu hakiamuliwi kwa muda ambao tumeutumia kumhoji mtu. Umeelewa? Sasa ya mzee Makamba tuliamua kuwapa hiyo hiyo mlioiona picha. Sababu tulitoa sisi. Ya Kinana tuliamua sisi. Ya Membe hatukutoa kwa sababu tulijua atatusaidia kutoa anavyotaka, lakini nakuhakikishia mzee Makamba alihojiwa na ushahidi upo, na hiyo hoja inaletwa ili kuonekana kuna double standard na kuonyesha kwamba chombo hiki cha maamuzi hakitendi haki, na kuthibitishia wote walipata nafasi kwa mujibu wa kanuni kujieleza, kujitetea, na walifika mbele ya kamati na ushahidi upo. Sasa picha tulizitoa sisi, tungeweza kuamua hata kutotoa hata kama mzee Makamba kabisa, kama ambavyo hatukutoa picha ya Membe. Ya Membe tulijua kabisa kwamba kama anavyosema alijua tutamfukuza, na sisi tulijua kabisa kwamba atatoka wanahabari anachotaka. Wakati anazungumza mambo aliyojadili, na muwe consistent wanahabari, alisema tumezungumza masuala ya kimataifa, masuala ya uchaguzi, masuala ya maendeleo ya taifa letu. Alizungumza kama wamenihoji urais. Baada ya adhabu ndiye anazungumza wamenihoji urais. Mtu inconsistent mnahangaika naye. Msihangaike na mtu inconsistent. Lakini mimi namtakia maisha marefu, na matarajio yangu ni kwamba atarudi CCM nikiwa hai au nikiwa nimekufa, kwa sababu milango ya kuwapokea wanachama wapya iko wazi, na milango ya wanachama kuondoka kwa hiari iko wazi, na milango ya wanachama waliofukuzwa kuomba radhi wakasamehewa iko wazi. Mimi tangu nimefika nimesha saini barua za misamaha ya waliofukuzwa 14. Nasubiri ya 15 ya Membe kama akitaka. Nitaisaini tu. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye mjadala huu. Na nawaeleza wana CCM, kumpoteza mwanachama ni msiba, sio sherehe. Kwa hiyo hatuwezi tukazomea au kufurahia, na tunafanya hivyo baada ya kupitia hatua za kuzuia kumfukuza mwanachama. Ndugu Membe alishawahi kupewa adhabu ya onyo kali. Ni hatua ya kujaribu kumpa nafasi ya kujirekebisha. Inapofika hatua ya kufukuza mwanachama ni uamuzi mgumu, hatuwezi tukausherehekea. Nisingependa pia wana CCM waanze kujitokeza kusherehekea mwanachama aliyeadhibiwa adhabu mbaya ya kufukuzwa. Tunafanya sherehe kupokea, na ninapanga kufanya sherehe kubwa ya kumpokea mzee Sumaye. Maana yake atapata kadi mpya Dodoma na tutasherehekea. Tumempokea mzee Lowassa kwa sherehe.
Wakati wa kupokea wanachama kusherehekea, wakati wa kufukuza ni msiba. Kwa hiyo tusilijadili kama jambo lizuri sana lilipangwa. Hapana, tunataka kuongeza idadi ya wanachama kadri inavyowezekana. Kwa hiyo hayo ndiyo majibu yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.